Habari mkulima, kwa mara nyingine tena tumekutana katika kipindi chetu hichi cha Shamba Darasa. Leo hii nimekuletea orodha ya mbegu bora 5 ambazo zimekuwa zikifanya vizuri kwenye ukanda wenye mvua chache, au unaweza kusema mbegu hizi ni zile mbegu za muda mfupi. Namba 1, tuna mbegu kutoka Dekalb au kampuni ya Bayer. Mbegu hii inajulikana kwa jina la DK 8033. Mbegu hii ni ya muda mfupi, inakomaa ndani ya siku 75 mpaka siku 90. Imekuwa ikifanya vizuri maeneo mbalimbali Tanzania. Ina uwezo wa kuzaa mpaka gunia 25 kwenye ekari moja. Inakomaa ndani ya siku 75 mpaka siku 90 tu. Mbegu namba 2 ni kutoka kampuni ya Seedco. Hii inajulikana kama Seedco 419 au Seedco Chapa Tumbili. Mbegu hii ina uwezo mkubwa wa kuzaa mahindi mawili mawili yenye ukubwa sawa. Gunzi lake ni jembamba, lakini mistari ya mahindi huwa inakuwa wastani wa mistari 16 mpaka 20. Mbegu hii kwenye ekari moja ina uwezo wa kuzaa gunia 40 mpaka 48 endapo utafuata kanuni bora za kilimo. Mbegu hii inakomaa ndani ya siku 75 mpaka siku 90 tu kwenye maeneo yenye joto, lakini pia wakulima wanashauriwa kuzipanda kwenye maeneo yale yote ambayo yanapokea mvua za muda mchache. Mbegu namba 3 ni kutoka kampuni ya Western Seed, inajulikana kwa jina la Aminika namba 403. Mbegu hii imekuwa ikijizolea umaarufu mkubwa sana kutoka kwa wakulima mbalimbali kwenye maeneo mengi sana nchini Tanzania. Mbegu hii imekuwa ni nzito kwenye mzani, inakoboreka vizuri, haitoi pumba nyingi, lakini unga wake ni mweupe na wenye kung'aa. Mbegu hii imekuwa ikifanyia vizuri kwenye maeneo yenye ukanda wa mvua za chini na hasa maeneo ambayo yanapokea mvua za chini ya wastani. Mbegu hii ni nzuri, inafaa kwa chakula, lakini pia inafaa kwa kuchomwa. Mbegu hii pia imekuwa ikitumika pia kwenye maeneo yote ya ukanda wa kati. Mbegu namba 4 ni kutoka kampuni ya Zamseed Tanzania Limited. Zamseed namba 405 ni mbegu bora kabisa kwa wakulima wanaopokea mvua chache au za chini ya wastani. Mbegu hii namba 405 ya Zamseed imekuwa ikizaa mahindi mawili mawili yenye ukubwa sawa. Mbegu hii ina sifa ya kuzaa mahindi mawili mawili yenye ukubwa sawa, lakini pia inafunga mpaka juu. Mahindi yake hayaozi wala hayabungui yakiwa shambani. Mahindi yake ni mazito kwenye mzani, lakini pia ni matamu kwa kuchoma na yanafaa kwa ugali na hata kwa kande pia. Mahindi haya ya Zamseed namba 405 yamekuwa yakilimwa maeneo mengi ya ukanda wa kati na ukanda wa chini hapa Tanzania. Namba 5 ni Maize Tosheka kutoka kampuni ya Silver Seed Tanzania Limited, au unaweza kusema Tosheka namba 401. Mbegu hii imekuwa ni bora sana na imekuwa ikifanyiwa maboresho mara kwa mara. Mbegu hii imekuwa ikifanya vizuri kwenye maeneo mengi sana Tanzania ambayo yamekuwa yakilima mahindi. Mbegu hii unaweza kuilima kwenye maeneo yote ambayo yanapokea mvua za chini ya wastani, lakini hata zile za juu ya wastani unaweza ukalima mahindi haya kwa kuchelewa. Mbegu hii inazaa mahindi mawili mawili, hayabungui, hayaozi. Punje zake ni nzito, nene na ni mazito sana kwenye mzani. Ningependa kuwashauri wakulima tupande mbegu bora kwa kufuata kanuni bora za kilimo. Asanteni sana. Najua wewe ni mkulima mzuri sana wa mahindi na yawezekana umepanda moja kati ya kampuni hii za mahindi. Tuambie kwenye comment hapo, upo upande gani na unapanda mbegu za kampuni gani? Je, unapanda mbegu za muda mfupi au mbegu za muda mrefu? Na mimi nitakujibu hapo. Na kwenye kipindi kinachofuata nitawaambia mbegu za muda mfupi, za muda mrefu zinazofanya vizuri na zinatakiwa kupandwa maeneo gani. Karibuni sana, tukutane shambani.